Niliona juzi watu wameenda tu kufanya kamkutano kadogo hapa Wamunyoro. Niliona juzi watu wameenda tu kufanya mkutano kidogo hapa Wamunyoro. Hiyo mkutano imefanya Ruto amelipuka, ako juu ya gari. Na ilikuwa mkutano ndogo tu. Just one move, a very small move. Just a simple meeting. Watu wamekutana tu kukunywa chai Wamunyoro. Watu wamekutana tu kukunywa chai Wamunyoro. Ruto ameshtuka, amelipuka, ako juu ya gari, anasema hao ni wakabila, hao hawana plan, sijui hawana nini. Mkutano kidogo tu Wamunyoro. Kwa sababu Rigathi Gachagua alikaribisha tu watu wajue kwake wakunywe chai. Imefanya Ruto amelipuka, ameenda kuanzia Migori, ameenda kuanzia Migori akilia, ametoka Migori ameingia mpaka Narok analia. Watu wamekutana Wamunyoro, Ruto analia. Mkutano kidogo, sio kampeni imeanza. Watu wa opposition hawajaanza kampeni, kamkutano tu ya chai. Ruto ako juu ya gari analia, amelilia watu wa Migori, sijui kama walimsaidia. Badala ya kumsaidia wakampiga na kiatu. Badala ya watu wa Migori kumsaidia wakampiga na kiatu. Inafaa akipanga kurudi huko Migori, mahali anafanyia rally, aambie security yake watu wote wale wanaingia hapo watoe viatu. Akakuja Narok amelia. Hiyo mkutano ilimuumiza. Na mimi nataka nikuambie, nchi hii yetu in our country, Ruto ndiye alikuwa anakaribisha watu kwake akiwa deputy president peke yake. Si Ruto ndiye alikuwa anakaribisha watu kwake? Delegation zilikuwa zinaenda kwa Ruto, hazikuwa zinaenda mahali pengine. Ruto akakuwa rais. Saa hizi delegation Kenya hii zinaenda wapi? Delegation Kenya hii zinaenda Wamunyoro. Hakuna boma ingine Kenya zinaenda. Haziendi kwa Uhuru, haziendi kwa Raila, haziendi kwa Ruto. Delegation zote Kenya zinaenda Wamunyoro. Hata watu huko Western wanapanga kwenda wapi? Wamunyoro, kupeleka delegation. Wamepewa date. Watu kutoka Kericho, ndugu yangu mmoja hapa ameniambia watu kutoka Kericho wanapanga kwenda wapi? Wamunyoro. Ile boma upokee delegations Kenya hii. Kenya hii ile boma upokee delegations inakaribisha wageni. Ndio boma ya uongozi. Ruto akiwa makamu, yeye ndiye alikuwa anafanya delegation. Hakuna mtu mwingine alikuwa anafanya. Saa hizi Gachagua ndiye anafanya delegations. And let me tell you my brothers, tupende tusipende, upende usipende, I want to tell you, ule mtu ako na presidency ya Kenya kwa mikono yake, ule mtu ako na presidency ya Kenya kwa mikono yake ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is the kingmaker in 2027, whether you love it or not. Ule mtu anataka kuwa president atafute Rigathi Gachagua kwa sababu ya numbers. Kwa sababu ya numbers. Ule mtu anataka kuwa president, hata kama ni Matiang'i, hata kama ni Kalonzo, hata kama ni Mudavadi. Ruto si alitafuta mlima? Ruto alitafuta mlima ndio ikamfanya president. Why did Ruto look for mlima? Na bado haja give up huyo Ruto, bado anatafuta hiyo mlima. Bado anaitafuta. Kwa sababu anajua hapo ndio presidency hutoka. Ule mtu anataka kuwa president 2027, tusidanganyane. Uende juu, urudi chini, kunyeshe, kusinyeshe, atafute mlima. Ule mtu anataka kuwa president Kenya hii, a make sure amekanyaga Wamunyoro residence. Gachagua ndio ako na presidency.
What achievement, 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 achievement.
A make sure amekanyaga Wamunyoro.
Wamunyoro Express.
Kama hujaenda Wamunyoro, wewe utafuti presidency ya Kenya hii.
Hivyo. Rudia, rudia, rudia.
Ninasema narudia, kama hujaenda Wamunyoro, Wewe utafuti presidency ya Kenya hii. You are not looking for the presidency. You are wasting your time. Hata Ruto saa hii anajaribu kwenda huko pande ya Nyanza, Western, but akili yake inamwambia tu mlima. That's why akienda kwa mlima anapeana 5000 5000 na Migori anapeana 200 2. Kwa nini anapeana kwa mlima 5000? Kwa sababu hao ndio wako na presidents. Hao ndio wako nayo. Na mahali mlima watapiga kura yao, upende usipende. Mahali wataelekeza kura yao, hapo ndio presidency iko. Na Ruto anajua. And that is why mkutano ya Wamunyoro ile ambayo akina Matiang'i walienda juzi imeuma Ruto sana, imemuuma tumbo, inamuumiza tumbo hiyo mkutano.
Na kiatu.
Ruto halali kwa sababu ya hiyo mkutano ilifanyika hapa.
Mpaka akajipiga na kiatu.
Halali. Kama unataka kura ya mlima, kama unataka presidency ya Kenya, itakubidi utafute mlima. Itakubidi utafute mlima. Na nimeona Ruto anazunguka huko Migori, anakuja mpaka Narok. Kule Migori alipigwa na kiatu. You know, hiyo kurushwa na kiatu, it is an expression of anger. Although we don't support it, ni mbaya kukosea rais heshima hivyo. Mimi hata siwezi fanya kitu kama hiyo. Ni mbaya kukosea rais. Na mimi naambia wafuasi wa Ruto, wale mmejoin broad-based government, respect the president. Respect the president. Sisi tunataka msiue Ruto saa hii, nyinyi wafuasi wa broad-based government, wafuasi wa Ruto. Sisi tunataka akuwe salama, akuwe hai, tumunyoroshe 2027. We want him to be safe. And we shall make sure he's safe until 2027. Sasa Ruto amenunua shamba, ameenda kuambia watu wa nini wa Masai hapa, nimewanunulia shamba Kedong. Sasa mimi nauliza, hiyo shamba alinunua Sugoi, akabeba kwa kichwa, akaleta Kedong ama nini? Sielewi. Kwa sababu kama wewe unaishi hapa na hii shamba iko hapa, mtu atoke kule akuja kuambia amekununulia hii shamba na ni yako. Does it make any sense? Alinunua wapi akailete hapa? Hii shamba ilikuwa grabbed na watu wakubwa. Wamasai wakapiga kelele. Sasa wanaenda kudanganywa ati tumewanunulia, na hawajanunuliwa, ni shamba yao. It is their land, their ancestral land. It is their ancestral land. Mimi nataka nimalize kwa kusema, my brothers, fellow Kenyans, Ruto kwenda nyumbani is not a matter of debate. We cannot discuss that. What we are discussing is who is the next president based on the numbers. Usidanganywe, Ruto anaweza iba kura ya 2027 kwa sababu margin yenye atapigwa nayo itakuwa a very large margin. Najua Ruto atakuwa number 3 or 4 akijaribu sana, na Raila akimsupport atakuwa number 3 kwa sababu ya support ya baba. Raila asipomsupport atakuwa number 4. That is kulingana na hesabu yangu. Kulingana na hesabu yangu. Yes, I'm telling you the truth. Because uende uzunguke hii Kenya mzima, uzunguke hii Kenya mzima mpaka wa Kipsigis, mpaka wa Kipsigis wamesema watapigia Matiang'i kura. The Kipsigis community have said so. They will vote for Matiang'i. Na mimi najua saa hizi baba ako na uhuru wapi? Dubai. Contract ya baba imeisha. Ni new contract. Na baba anajua ile kitu iko mbele yetu ni kufukuza Ruto aende
Visa imeisha, imefika limit.
aende nyumbani, aende Sugoi.
Sasa visa imefika limit.
Kwa hivyo namaliza kwa kusema Speaker wa National Assembly Wetangula, heshimu wa Kenya, waache kushinda ukitusitusi wa Kenya. Wetangula aheshimu wa Kenya. Kwa sababu Wetangula alikuwa pale kwa hiyo matanga ya Were, alienda kutembelea familia.
Akasema pale ati kwa sababu wa Kenya wale watu wanatoka Kasipul Kabondo wamesherekea kifo ya huyo mbunge wao. Sisi hatutoki Kasipul Kabondo, hatujui hao watu wanaulizana nini na mbunge wao, hao ndio wanajua. But tukisoma kwa mitandao tunaona wanasema aliua fulani, aliua fulani, aliua fulani.
Umekunywa pombe?
So tumeona watu wa Kasipul Kabondo wakisherekea. Sasa speaker ameenda kusimama pale kusema Kenyans are heartless, they are callers, sijui they are what. But Speaker Wetangula nataka nimwambie, how did we get there? How did we get to this point where Kenyans are heartless? How? It is because you, Speaker Wetangula, is presiding over a parliament that has abdicated its roles of representing the people, of oversight, of legislation. Wabunge ambao wametoroka majukumu yao. That is why Kenyans are bitter. That is how we reach that point. It is because bunge iwezi ongea maslahi ya vijana ambao wameuawa kwa streets. Bunge iwezi ongea. Wakati walikuwa wanaongea BBC documentary, Blood Parliament, wabunge walifanya mzaha, wakachekelea, wakafanya mzaha, baadaye wakapitisha motion ya kusema, wabunge wakapitisha motion kwa bunge ya kusema people are killed every day, we sympathize and move on. That is why Kenyans walisema kwa mambo ya Were, people are killed every day, we sympathize and move on. That is why Kenyans are bitter. Hata kuna mbunge mmoja, sikumbuki ni nani, kuna mbunge alisema ati yeye anapata tenders kwa hii serikali, kampani zake zinapata tenders, yeye ako na mshahara kubwa, ati ule mtu anaona Ruto sio mzuri ahame Kenya. Si kuna mbunge mmoja alisema hivyo, sikumbuki jina yake ni nani?
Elachi.
Ni wewe umesema. Huyo mbunge aliposema wale hawapendi Ruto ahame Kenya, nini ilifanyika? Si mtoto wake ndio alihama? Si mtoto wake ndio alihama? Kwa sababu yeye alikuwa anakejeli wa Kenya. So we are telling them kama hao wana value maisha yao sana. Na nimefurahia Edwin Sifuna. Kiongozi Edwin Sifuna represents the interest of the people. Ule mbunge ambaye anaweza zurura hapa kwa street akiwa hana bodyguard ni Edwin Sifuna. Sifuna anazurura tu hapa kwa street kwa sababu Sifuna hajaua mtu, hajaiba kitu ya mtu, hajarepu bibi ya mtu. Lakini hao bunge wengine unaona wanaambia Wetangula tunataka utuongezee security. Why? Kwa nini wanahitaji more security? Because they have made enmity with the people. Mbona wasikae kama Sifuna? Mbona hao wasikae kama Sifuna? I'm concluding 5 seconds. Mbona hao bunge wengine wasikae kama Sifuna? Sifuna anazurura hapa kwa streets bila security na hakuna mtu anaguza Sifuna. Wakenya wanamwambia tu habari senator, habari senator, habari senator, habari senator. Na Wakenya hawamuombi fare, Wakenya hawaombi Sifuna fare, Wakenya hawaendi kuuliza Sifuna mambo ya pesa ya matanga. Why? It is because Sifuna yeye ni mmoja wa wale ambao hajawacha role yake ya kuwakilisha watu. Sifuna hata leo amekataza Mbadi na Opiyo. Mbadi na Opiyo. Sifuna amewakataza leo akawaambia nyinyi mko kwa hiyo serikali kwa sababu ya tumbo zenu, hamuwakilishi Wajaluo. And it is true. Mbadi and Opiyo are in that government not eating on behalf of Luos. Yes, it is true. Sifuna amewaambia hakuna kitu inaitwa broad-based government. That one exists in your imaginations. Broad-based government does not exist. Ile kitu tuko nayo inaitwa Kenya Kwanza government. Na mtu kama ametoka ODM, amekuwa cabinet secretary, yeye ni member wa Kenya Kwanza. Yes. So mimi namaliza kwa kusema Wakenya wenzangu, ukiona Ruto amekuja na pesa kwenu, chukua.
Unaweza niwekea.
Kwa sababu ndovu Iwezi zikwa na nini? Na pembe. Na huko kwa kina Rotich wanasema ng'ombe iwezi chinjwa kama iko na nini? Na maziwa. Lazima ikamuliwe kwa kwanza. Asanteni na Mungu awabariki.